Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo, kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa siha na afya na uhai na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ametuwezesha kuweza kuungana ili kuendeleza msururu wetu wa vipindi hivi, vikiwa ni vipindi maalum vilivyoandaliwa kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Muharram. Kipindi chetu tumekipa unwani ya historia na tuitazame kwa jicho gani, na tunaangalia historia fupi tu, yani baada ya kutoweka mtume kwa muda mfupi, kuna baadhi ya mambo yalitokea. Mambo haya tumeyataja na bado tunaendelea kujadili. Shekhe Saleh Abdallah Al-Farisi ambaye alikuwa ni kadhi mkuu wa Kenya ameandika katika kitabu chake Maisha ya Al-Imam Hussein ukurasa wa 29 mpaka 41 na nukuu kipengele. Anasema pale Yazid alipotawalishwa ama alipochukua utawala, kitu cha kwanza alichokifanya alifanya hivi: alimpelekea habari liwali wake wa Madina wakati huo, naye ni Khalid bin Hakam, awapishe mabwana hawa Hussein bin Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair. Aliwaamrisha hivi awaapishe aminikali kabisa kuwa wamekwisha mkubali Yazidi kuwa ndiye khalifa wa Waislamu wote, na kuwa wakienda kinyume naye mali yao yawe halali yake, wake zao waachike na utumwa wao wawe mahuru. Huyu ni Saleh Abdullah Al-Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya na Zanzibar kwa kipindi moja, katika kitabu chake Maisha ya Al-Imam Hussein, ukitizama ukurasa wa 29 mpaka 41. Hapa ndipo tupo. Hussein akamjibu yule liwali akimwambia, bana, mimi siwezi nikakupa kiapo cha utiifu kwa siri. Mfano wangu mimi hatoi baia kwa siri, na mfano wangu mimi hawezi kumpatia baia mfano wake Yazid. Anaendelea kutufafanulia mada hii si mwingine bali ni shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani, ambaye tuna furaha kumwalika tena katika siku hii ya leo ili aweze kutupa alilotuandalia. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu tena katika studio hizi.
Ahsante, shukran.
Tunashukuru inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kama ulivyoashiria shekhe, katika maneno ambayo ni mashuhuri yamepokewa kutoka kwa Alimamu Al-Hussein alayhi salam, na tulieleza katika vipindi vilivyopita kwa ufupi, au tulijaribu kusherehesha maneno haya Alimamu Al-Hussein alayhi salam amekusudia nini. Kwa kujaribu kuyakusanya maneno kama haya, kwa maana mithli, yani mithili yangu, mfano wangu, au mtu kama mimi hawezi kutoa bai'a ya siri, kwa maana mtu mwenye dini, mwenye tabia, mwenye maadili ya Uislamu ambaye atakuwa ni mithili yangu, basi hawezi kutoa bai'a kwa siri.
Naam.
Kwa maana wajua, katika lugha ya Kiarabu kama maulama wamejaribu kuyachambua sana haya maneno, mfano ikiwa itatumika mfano wangu au mimi sifanyi jambo kadhaa, je, hii inaweza kutoa picha kwa upande wa pili au kutuma message kwa hili jambo halifai?
Naam.
Sasa tukiangalia, kwa sababu Imam Hussein alayhi salam asema mithili yangu mwenye dini na maadili mema ya Uislamu ambaye atakuwa ni mithili yangu basi hawezi kutoa bea kwa siri kwa mtu ambaye ni kama nani? Mithlu Yazidi, ambaye atakuwa ni mithili ya Yazidi. Hii katika haya maneno al-Imamu al-Husaini alayhi salam, sio kwa maana kwa kuwa mithili yangu hatoi bea, basi sio ati kwa kuwa hii message si lazima, kwa sababu tukiangalia zile karina, zile ishara ambazo zimetumika kutoka kwake mwenyewe al-Imam al-Husaini alayhi salam na yale matukio yenyewe, kisha tukiangalia upande wa pili, yule mtu ambaye alikuwa anaitisha kile kiapo cha utiifu ni mtu aina gani, kisha tukafunganisha na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema tusiwalemee wala tusifuate wale watu waovu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hapa inatoa message ile ya al-Imam al-Husaini alayhi salam, kwa kuwa mithili yangu hafai, yani kisheria hafai kutoa kiapo cha utiifu kwa mtu ambaye itakuwa ni mfano wa Yazidi. Mtu ambaye ni mithili yangu hawezi kutoa kiapo cha utiifu kwa siri. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akisha kuwa kidini, kimaadili mema, ni mfano al-Imamu al-Husaini alayhi salam, kwa maana yeye ana wadhifa, ana majukumu, na majukumu yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkabidhi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima ayatekeleze vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Sasa ikiwa yeye atakwenda kutoa kiapo cha utiifu, atakwenda kumpa bai'a mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekataza kufuatwa mtu kama yule, basi itakuwa amesha khalifu
Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu.
amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alayhi salam alikuwa anataka kutoa meseji hii katika maneno yake, kwa kuwa mimi mithili yangu ambaye atakuwa ana dini na maadili mema, basi yeye hafai kutoa kiapo cha utiifu kwa siri kwa mtu ambaye atakuwa ni mfano wa Yazidi. Ni mfano wa Yazidi, sio Yazidi, kwa sababu lau angeifinya kwa kuwa mimi sitoi bai'a kwa Yazidi, na maana mwingine pengine tungesema huyu si Yazidi.
Naam.
Lakini yoyote mwenye sifa na maadili kama ya Yazidi, basi ikiwa mimi itakuwa ninadai, kwa sababu na ndio ule mshairi anavyosema, lau kama yangekuwa mapenzi yako ni ya kweli kwa hawa watu unaodai kwa kuwa unawapenda ungewatii.
Naam.
Huwezi kusema kwa mimi huyu mtu ninampenda kisha huku na unafanya kinyume na vile yeye anavyokuamrisha.
Naam.
Na ndio yale yale, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha jambo, mimi nadai na naamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu, ameniumba na mimi nastahiki nimfuate yeye kwa sababu mimi ni mja wake, basi ni lazima nimtii.
Naam.
Ikiwa simtii na sifuati vile anavyotaka Mola wangu, basi na maana yale yote ninayoyaamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndo Mola wangu, ndo aliyeniumba, itakuwa yamebaki tu kwa kuwa ni kama wanavyosema ni maneno tu yasiyokuwa na vitendo, na haya huwa hayadhihirishi mapenzi.
Maneno.
Mapenzi ni lazima yadhihirike, na ndo hata asante, yakiwa hayakudhihirika kwa matendo, basi yatabaki kuwa hayana maana.
Kwa matendo.
Na ndo zile kama tulivyosema, kwa kuwa aya za Qur'ani ikiwa mimi itakuwa nazisoma zinazolani watu waovu, zinazolani madhalimu na waharibifu, kisha mimi kawa nayafanya yale yale, basi zile lana pia mimi zinanirudia. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alayhi salam alitaka kuituma hii message, na hii message ni ya kila mtu ambaye atakuwa yeye anadai ni kama mfano al-Imam al-Hussein alayhi salam, ni lazima abebe majukumu kama haya. Lakini ndo kama tulivyosema, ni lazima kwanza ajitambue, ajue yeye ni nani na majukumu yake ni yapi, kwa sababu asipojitambua yeye anaweza kubaki ule ule upande wa Yazidi, au anaweza asibaki upande wa Yazidi akawa yeye ni mfano al-Imam al-Hussein alayhi salam, lakini akawa hatekelezi yale majukumu ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu ni lazima ayatekeleze.
Naam.
Na kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake na kwa kadiri ya wadhifa wake, kwa sababu hatuwezi tukasema watu wote
Wako level moja.
wako level moja. Asante. Watu wametofautiana. Ikiwa ni yule mama ndani ya nyumba atatekeleza wadhifa wake na majukumu yake kama alivyotekeleza Bibi Zainab nafasi yake Karbala, basi na hakika jamii zetu zitatengea, kwa sababu itakuwa huyu mama ametengeneza jamii, kwa sababu hizi familia ndo zinaotengeneza jamii.
Naam. Zitatengea. Ndio.
Itakuwa kila familia imetoa vijana wazuri ambao kesho wote watakuwa ni matunda mazuri kwa jamii. Kwa hiyo jamii itakuwa mzuri.
Kabisa.
Sasa huu ni wadhifa wa mama, kuna wadhifa wa baba, kuna wadhifa wa mwalimu, kuna wadhifa wa shekhe, kuna wadhifa wa makasisi. Kila mtu ana jukumu lake, kwa sababu hakuna wadhifa tutasema kwa kuwa ati mimi sina majukumu. Sasa hapa kuna hatari moja, kuna hatari ambayo inatukabili, kwa sababu Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam aliposema mfano wangu au mithili yangu, hapa kwanza alitoa message, ni lazima tujitambue. Mimi kama mimi au mimi kama familia au mimi kama jamii, nijitambue. Hii kujitambua ina hatari, kwa sababu kuna wakati ile kujitambua mtu anapita mipaka.
Naam.
Yani anakwenda anafikia sehemu kujiona mimi nimesoma kuliko wenzangu, au mimi nina mali kuliko wenzangu, au mimi ni mzuri kuliko wenzangu, au mimi ni khatibu nina fasaha kushinda wengine.
Wenzangu. Wengine.
Hii inazalisha hali ya kiburi. Na Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam aliposema mithili yangu hii ni katika zile njia ambazo tunasema ni salbiyati.
Haipo.
Zile salbia yani ambazo hazifai. Sisi inabidi tuangalie zile jiha peke yake, ule upande ambao ni mzuri, sio ule upande mbaya. Upande mbaya ni lazima tuuepuke, kwa sababu huu upande ukiwa utazalisha kwa mimi nikishajiona nimesoma, nina elimu, ni khatibu, ninaheshimika katika jamii, au nina cheo na wadhifa mkubwa katika jamii, au kabila langu ni kubwa lina wasomi wengi, kabila langu linaheshimika, basi ikisha nipelekea katika kupita mipaka, basi itakuwa inapelekea kiburi na itakuwa sio kuunda jamii, ni kuvunja. Kwa maana itanipelekea pale mimi kujiona kwa kuwa ni bora kuliko wengine, kabila langu ni bora kuliko kabila lingine. Na ndio hapa pale nafikiri ukiangalia katika jamii zetu za Uswahili hii tabia ipo. Utasikia mpaka yale mambo ya kuwa uungwana na utumwa, kwa maana tumeshajiona kwa kuwa sisi ni bora kuliko wengine, basi sisi ni waungwana na wale wengine ni watumwa.
Naam. Ni watumwa. Jambo hili nimekuja kuangalia ni katika makabila ambayo asili yake ni Waislamu tokea kitambo. Jambo hili lipo la ungwana na utumwa sana. Hata katika jamii yetu sisi ambao ni Wanubi, jamii ya Kinubi, wana ibara kwamba mtu asiyekuwa Mnubi wanamuita al-abid. Yaani ni mtumwa hiyo. Sasa sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tudiriki maana yake ya Kiarabu. Sasa tunamuita asiyekuwa sisi ya kwamba ni abid, kumbe Kiarabu ukija kuangalia hii inarudi katika abd ambaye ni mtumwa. Na ukiangalia hata katika ndugu zetu pia Wasomali pia, mtu ambaye si Msomali wanamuita gurale na nini, na hizi zote sijui kwa nini makabila ya Kiislamu yako na matatizo haya.
Asante. Hii ukijaribu kufuatilia katika hizi kuna lecture, mihadhara iliyotolewa na mzee wetu Sheikh Abdullahi Nasir kuhusu vuguvugu la mapinduzi ya Afrika Mashariki.
Naam.
Ukiangalia hizi ni mbinu zilitumiwa na maadui, kwa sababu walitaka, walipoona jamii hususan jamii ya wapwani ilikuwa yataka kujitenga iwe kando na Kenya, hii jamii ya pwani ya Kenya, pia Zanzibar, mpaka kule kulikuwa pia na vyama tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Lakini maadui walipohisi hatari walijaribu kutumia kwa kuwa hizi ni mbinu na njia, kwa kuwa wajua siku zote adui anaangalia mwanya, anaangalia nafasi.
Naam.
Yeye haji tu hivi hivi, akikuona wewe una nguvu pande zote inakuwa ni shida kuweza kupenyeza na kuweza kukugonganisha. Kwa hiyo anatafuta nafasi, ni lazima aangalie mimi hawa kwanza nijaribu kutia fitna au kutia chuki, kisha ndo nitaweza kuwaingia.
Aha.
Na ndo hii akaitia.
Aha. Ndio ile Firauni ambayo anawaambia watu kwamba nyinyi ni bora kushinda watu wengine.
Ahsant.
Sasa ukijiona wewe tayari umeshakuwa mbora, mimi niko katika kabila fulani na hao wengine wote wako chini yangu. Sasa ule ujumbe wote ambao uko nao ni ujumbe wa Kiislamu, ujumbe mzuri, hauwezi ukawafikishia wale kwa sababu unaona sio marika na wewe, yani ni watu waliokuwa duni.
Ahsant. Ahsant. Na ndo huwa mara nyingi inakuwa unamfanyia mtu ni kama stihizai, unamfanyia maskhara, kuona kwa huyu ananiambia nini, mimi nimesoma kuliko yeye. Au na yale mfano utakuta iwe ni mtoto huku ameshika dini, ana maadili mzuri, anakwenda mfano kutaka kuoa upande fulani, anaonyesha kwa bwana huu ni mtwana, mfano sisi ni waungwana. Hizi zimewekwa maksudi na hii imezalisha na mpaka leo ipo, na ndo ile Anavyosema mzee wetu Sheikh Abdullah Nasir, asema hii ilibaki ikawa inasababisha matatizo kuonyesha kwa kuwa kila mwenye rangi tofauti, mfano na wale wanaojiona kwa kuwa sisi ndio wanati asili, wanakuona kwa kuwa wewe ima ni Mwarabu mfano, kwa kuwa wewe si Mkenya, ambapo hata ikiwa mababu zako walizaliwa pale kabla ya miaka 1000.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pia baadhi upande huu wa huku walikuwa wakiwaona hawa ni watumwa au ni watwana, sisi ndo waungwana, na huku pia ikatiwa chumvi kuonyesha kwa kuwa hawa sio Wakenya.
Mhm. Mhm. Sio Wakenya. Mm.
Na Zanzibar pia ilikuwa hivyo hivyo, kuona hawa pia kwa kuwa si Wazanzibari au si wa Afrika, ni Waarabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hii propaganda ikatiwa, na ndipo pale zilipokuja pia kuonyesha kwa kuwa Waarabu wamekuja kutufanya watumwa.
Mhm.
Sasa hii ikazalisha hii picha, hebu iangalie, na ndio mpaka leo imebaki. Kweli pengine utapata watu wanajaribu kujitahidi, lakini utakuta kuna baadhi ya sehemu bado zinaendelea, yanajitokeza, hususan upande mfano ikiwa baina ya familia mbili, mfano zinataka, mfano mtoto wa huku atakuja kuoa huku, hapa ndo utakuja kukuta kwa haya mambo bado yapo, kwa sababu imebaki kuwa kweli pengine kwa maneno watu hawayasemi, lakini kwa vitendo vinaendelea, bado tumetenganishwa.
Bado zinaendelea fikra hizi. Mhm. Yapo. Mhm. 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 Vinaendelea vile vile, yaani bado tumetenganishwa.
Na hii ndio njia ambayo maadui siku zote wanatumia, na ni njia hatari sana.
Mhm.
Hii ni njia, ni lazima sisi tuwe makini, tujue tutapambana nayo vipi, kwa sababu tusipokuwa na mikakati mizuri ya kuweza kupambana na njia kama hizi, basi tunaweza kwenda kuporomoka na tunaweza kwenda kuanguka, kwa sababu ni kuisambaratisha jamii.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Jamii inaangaliana kwa kuwa mimi ni bora kumliko huyu, yule ni mtwana, mimi ni muungwana, hivi na hivi.
Mhm.
Hasa utakuta badali sisi kuunda jamii iliyoshikana, jamii ambayo kila mmoja anamwona mwenzake kwa kuwa ndio ni fungu ya kukamilisha jamii, kila mmoja anamwona mwenzake, hapana, huyu
Naam. Mhm. Si mwenzangu.
sio mwenzangu. Kwa hiyo sasa, ikiwa tunataka kuunda jamii yenye nguvu, jamii ambayo imeshikana, jamii ambayo itakuwa inajitegemea yenyewe, basi ni lazima hii tabia iwe iondoke.
Mhm. Mhm. Naondoka.
Na ndipo hapa al-Imamu al-Hussein alayhi salam aliposema mithli, yani kwa kuwa mtu ambaye ni mithili yangu kidini na kimaadili, kwa maana maadili yale ambayo yanaendana na dini ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam, hii tabia haipo.
Mhm. Mhm. Al-Imam Hussein ana haipo.
Hii ni ile kwa katika mithli ya Yazid ambayo alikuwa akijiona yeye ni bora kuliko wengine, kwa kuwa yeye ni mtu hata lile kabila lake alikuwa analiona ni kabila bora kuliko makabila mengine, basi kwa hiyo mimi ni lazima nichukue huu uongozi
Mhm. Wengine. Mhm. Mhm. Naam. Basi tutaenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuwa ni kurudi inshallah.
inshallah.
Mpenzi mtazamaji usiondoke, ni muda si muda tutakuwa tumesharejea inshallah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki cha leo, kipindi kikiwa ni historia tuitazame kwa jicho gani au mtizamo upi. Kama ada ni mimi wako Suleiman Ali na anayetuendelezea mada hii ni Sheikh Abdul Ghani. Tunaangalia mithli ya Imam Hussein. Anaposema mithli, je, anakusudia ni mfano gani? Je, ni mfano kwamba wewe ukishajijua unajiona wewe ni bora kushinda watu wote au vipi? Anaendelea ni Sheikh Abdul Ghani, tunamrudishia kipaza sauti. Naam.
Asante Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo kama tulivyosema, kwa kuwa hii mithli ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ni ile mithli ambayo imekusanya mazuri, imekusanya maadili mazuri, imekusanya tabia mzuri ambazo ni zile zinataka kuwaleta watu pamoja.
Mhm. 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 Pamoja. Mhm.
Sio ile mithli ya Yazidi ambayo ilikuwa yeye ni kutaka kuwatawala watu.
Mhm.
Sawa sawa ni kwa kumwaga damu, sawa sawa ni kununua watu, kama wenyewe wanavyosema walikuwa wakizinunua dini zao kwa pesa.
Naam. Mhm. Naam.
Na ndo hata hapa kuna baadhi ya wale watu waliokwenda kumpiga vita al-Imam al-Hussein alayhi salam, walikuwa wakisema wazi kwa kuwa imma ni mawili, imma mimi niwe na Hussein nipoteze kila kitu, au niwe na upande wa Yazidi nimiliki dunia.
Mhm. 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 Naam.
Wengine walikuwa wameahidiwa watamiliki, watapewa sehemu katika Irani ambayo ni Rei, wengine ni sehemu tofauti tofauti, wengine waliahidiwa pesa, wengine wakapewa pesa.
Mhm.
Kwa hiyo mtu alikubali kuuza dini yake kwa ajili ya kutenganisha jamii na kwa ajili ya kumuhami nani?
Mhm. Mhm.
Yazidi, ambaye alikuwa ataka kutawala na kuona yeye ndio bora kuliko wengine.
Yazidi. Mhm. Yani ilikuwa ni mithli wamekhiarishwa ima kumiliki dunia ama kumiliki akhira. Hii inanikumbusha kisa cha Hur, yani ambaye alikuwa amesifika kwamba yeye ni shujaa na haogopi vita, lakini kabla ya vita kuanza pale Karbala alionekana anafikiria sana yeye. Wakawa wenzake wanamuuliza, mbona unafikiria? Hatujajua kuwa wewe ni mtu muoga, yani kila siku tunakuona wewe ni mtu shujaa na unapambana kweli kweli. Ndo pale anawajibu, mimi nakhiarisha nafsi yangu kati ya nini, ya ulimwengu huu na janna ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali.
Ahsante kabisa, kwa sababu tukiangalia ile mithli ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, ndio hiyo mithli ambayo inaisema kwa itamtengezea mtu dunia yake na akhira yake.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini tutaingia mithli Yazidi ni ile mithli ambayo mtu inamharibia akhira yake.
Mhm.
Inaweza ikamtengezea dunia, sio kwamba ni lazima imtengezee, kwa sababu kuna watu walikuwa ni mfano wa Yazidi na wakamuunga mkono Yazidi na wakakosa yote,
Mm. Naam. Mhm. Mm. Sio dunia, sio akhera.
si dunia na si akhira. Kwa hiyo dunia hawakupata na akhira hawakupata. Sasa na hii ndo hasara.
Naam.
Lakini wale waliokuwa mfano wa al-Imam al-Hussein alayhi salam wakawa na al-Imam al-Hussein mpaka mwisho, kweli waliikosa dunia.
Mhm.
Wengine walikuwa vijana wadogo, mpaka wengine walikuwa ni watoto wa kunyonya, hata kama hawakuiona dunia, lakini wao wamefaulu akhira, kwa sababu ndio ule mfano ambao unaotakiwa na Uislamu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kwa hiyo tukija tukiangalia kwa makini, huu mfano ambao al-Imam al-Hussein anautaka si mfano wa Ibilisi, kwa sababu Iblisi ndo ni mfano wa Yazidi.
Naam.
Iblisi mwenyewe alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha malaika wamsujudie Adam alayhi salam, Iblisi akakataa.
Mhm. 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 Adam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Mhm. Wa khalaqtahu min tin. Naam.
Kwa ni kitu gani kimekukataza wewe usimsujudie? Ni amri yangu, mimi ni Mola wako, mimi ndo nimekuumba.
Mhm. Mhm.
Ikiwa waniamini mimi ni Mola wako, mimi ndo nimekuumba, kwa nini usimsujudie?
Mhm.
Akasema siwezi kumsujudia. Kwa sababu gani? Mimi ni bora kumliko yeye.
Mhm.
Sasa angalia huu ubora aliopima yeye.
Mhm.
Wajua mara nyingine mtu kukosa kipimo inakuwa ni hatari.
Naam. Mhm.
Sasa hivi mimi nikiekewa moto na udongo, nitatumia kipimo gani kusema kwa kuwa moto ni bora kuliko udongo?
Mhm. Mhm.
Au niseme maji ni bora mfano kuliko moto?
Mm. Ni mizani ni kitu gani hapo?
Mizani ni ipi? Wajua mara nyingine tunakosa kipimo, na hiki kipimo ndio hatari, ndicho hiki alichokuwa anakitaka al-Imamu al-Hussein alayhi salam.
Mhm. Naam.
Mtu ujipime, uangalie mimi ni nani na nina nafasi gani katika jamii yangu, katika familia yangu, kisha nitatumia njia gani za kuweza kupambana na wale watu ambao ni mfano wa Yazidi.
Mhm. Mhm.
Lakini sio kwa kuwa mimi ni nani basi mimi niwe ni mfano wa Ibilisi na mfano wa Yazidi ambao nitakuwa ninapima kwa kipimo kile cha maslahi ya dunia na maslahi ya akhira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu nikiangalia mimi kuna dunia kuna na akhira, ni kipi bora?
Naam.
Kwa haraka haraka naona dunia ni bora, basi ninamfuata Yazidi kwa kuwa nitapata leo.
Mm. Kwa kuwa nitapata leo.
Haya ya kesho siyajui.
Mhm.
Kweli mfano wa kina Yazidi wenyewe alikuwa kama baadhi ya waandishi na baadhi ya wanahistoria wanavyosema, ni watu walikuwa hawaamini kama kuna akhira.
Naam.
Si maneno mashuhuri kwa kuwa wanasema Banu Hashim walicheza tu na nafasi yao wakaimaliza na mulku, sasa ni nafasi yetu, kwa maana hakuna utume, hakuna chochote.
Mm. Mulk. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi wacha tupate hapa hapa duniani, hakuna mambo ya akhera.
Mhm.
Kwa hiyo sasa, na yule ambaye alikubali kutumia kipimo hiki, kwa maana yeye ametumia kile kile kipimo cha Ibilisi, hakuwa na njia ya kuweza kufadhilisha hiki bila ya kujua kwa hiki ni bora au hiki ni bora.
Mhm. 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 Yani unapambanua vipi?
Ahsante,
Ndio leo watu wa hekima wanasema ni kama kumhukumu samaki kwa kuwa hana uwezo wa kupanda mti.
ahsante, ahsante, kwa sababu kila kitu ni lazima kitumie kipimo chake.
Hauwezi kutumia kipimo hicho kabisa. Mhm.
Ndio pale wanaposema mtu ambaye ni hakimu, ni mtu mwenye hekima, ni lazima aweke kila kitu akiweke mahali pake.
Mhm.
Wewe, mimi siwezi nikasema huu ukuta ni kipofu, watu watanicheka.
Mhm.
Sawa sawa, mtu kweli ikiwa ni binadamu utasema kweli huyu kwa sababu hana uwezo wa kuona ni sawa, lakini ukuta
Naam. Mhm. Hauwezi ukaipa sifa hiyo.
siwezi nikaipa sifa hiyo kwa sababu si sifa yake, kwa sababu hana sifa ya kuona mpaka mimi niseme hauoni ukuta, sio?
Mhm. Mhm.
Sasa kwa hiyo hii unakuta mara nyingi ni pale tunapokosa kipimo, na katika Uislamu ni muhimu sana sisi kuwa na kipimo, kujua mimi haya mambo yangu nitayapima kwa kipimo gani.
Mhm. Mhm.
Sasa na ndipo hapa Ibilisi akashindwa kupata hiki kipimo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi unakuta mara nyingine ni zile tamaa. Mtu anakuwa na tamaa ya kufikia sehemu ya cheo fulani, kupata kitu fulani, na ndipo mtu anakuwa tayari kuuza dini yake.
Mhm. Mhm.
Anajua anakuwa tayari mpaka kuuza utu wake.
Naam.
Kwa sababu mara nyingine utasikia mfano hata kuna wakati ni katika Sheikh Abdullahi Nasir, mzee wetu Sheikh Abdullahi Nasir alipokuwa akizungumza, asema mara nyingine ukijaribu kuzungumza na wale baadhi ya wachache wale mabinti wanaojiuza, asema mara nyingine utashangaa, utamsikia binti na utakuta kweli yu alia kweli asikitika, asema mimi siyapendelei haya mambo, lakini ni maisha, natafuta kazi hakuna, na ndugu zangu wadogo, sasa imenibidi mimi
Naam. Mhm. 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 Nikahangaike huko.
nikahangaike nifanye mambo haya, ni rahisi ya kujiuza, kwenda kuuza mwili wake kwa kitu kidogo.
Mhm. Mhm. Thamani.
Sasa wewe hebu angalia, iwe mtu msichana mpaka kuenda kuweza kujiuza kwa shilingi 200 ni 300 400, ina maana thamani
Mhm. Mhm.
yake ni shilingi 200 na 300.
Hiyo hiyo 200 300. Mhm.
Yani maana kwa kuwa ndipo hapa tatizo kubwa, kwa kuwa binadamu anajiangalia, mimi kama mimi ni hiki kiwiliwili, ambapo hichi kiwiliwili chenyewe kwa kila muda wanakwambia masekunde na madakika na saa, kiwiliwili cha binadamu ndani zile zinabadilika.
Mhm. Aya.
Nilivyokuwa kabla ya dakika 5 sio sasa.
Naam.
Sasa kwa hiyo kiwiliwili cha binadamu kinabadilika, lakini kuna ule uhakika wa binadamu, ni uhakika ambao thamani yake ni pepo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni lazima mtu akitaka kujiuza ajiuze, aende akainunue pepo.
Naam.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tijara rabiha ni ipi?
Mhm.
Ni ile tijara ambayo wewe utakwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndio ni tunjiku min adhabin alim.
Ahsant. Hii ndio ile biashara mzuri ya kwenda kumuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini sio ile biashara ya kwenda kumtia mtu kwenye moto wa Jahannam.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hapa utapata kwa sababu gani? Hiki kipimo. Kipimo kwa haya maslahi, mimi nina shida, nina dhiki, familia yangu ina shida, sasa mimi niangalie niwe mfano al-Imamu al-Hussein au ni mfano wa Yazidi.
Naam. Mhm. Mhm.
Mara nyingine na mtu unakuta anapiga hesabu mbovu, kwa kuwa mimi sawa, kwa kuwa nina shida na nini, wacha niende nikatoe bei kwa siri nipate hizi milioni 2, 3, 4, sawa, nitaiuza jamii yangu, nitaipoteza jamii yangu, nitaidanganya jamii yangu, lakini kisha nitakwenda kutubia.
Mhm. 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 Mhm.
Haya unakuta haya ni mambo yapo. Ni mtu anaona kwa mimi nikifanya mara moja kisha nitatubia.
Mhm.
Wewe mtu umekwenda umeiangamiza jamii, umeiangamiza familia, au mtu ameshauza utu wake kisha anasema atakwenda kutubia.
Mhm. Naam.
Je, kwani huo muda mimi ninaujua kwa kuwa mimi nitapata hiyo nafasi ya kutubia?
Kama kwamba umeweka mkataba na Mwenyezi Mungu.
Asante. Kwa kuwa hakuna mtu anayejua kwa kuwa mimi safari yangu ni muda gani, au hata ikiwa mimi nitaishi miaka 80 ni 100.
Mhm. Mhm.
Ni nani aliyesema kwa kuwa kweli mimi madamu nimeweza kula leo na kesho sitokula?
Mhm.
Kwa sababu na ndio ule mfano wa Kiswahili unaosema kwa uso wa kufadhiliwa hauna haya, ni haya.
Mhm. Ndio hivyo.
Kwa sababu nikishazoea mimi nitapewa mara moja mara mbili urongo, kesho siwezi kukataa, nimeshazoea cha rahisi.
Naam.
Kwa sababu leo ameninunua na shilingi 200, kesho atanipa 500 akiniona nimefinya, atanipa 100, kwa sababu yeye si tatizo kwake 100, yeye anaziiba na huko ananunua watu wengine.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tukisema hii mithli ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam ni mithli ambayo haya mambo ni lazima Tuiepuke haya mambo, tuiangalie, kwa sababu ni mambo hatari, mambo ambayo inatenganisha jamii, mambo ambayo yanaifanya jamii isifikie yale malengo makubwa ambayo Uislamu umeiandalia.
Naam.
Na ndipo hapa utakuta mfano tukirudia maneno ya Ahlul Bait alayhimus salam, maimamu wataharifu, unakuta kuna maneno mazuri sana ambayo sisi yatakikana tuyachukue kuwa ni mafunzo.
Naam.
Mfano Alimamu Zainul Abidin alayhi salam anasema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wala tarfa'ni fi nnasi darajatan illa hatattani inda nafsi mithlaha wala tuhdith li izzan dhahiran illa ahdathta li dhillatan batinatan inda nafsi. Tumwangalie Alimamu Zainul Abidin, na haya ni maneno anatufundisha sisi. Kwa sababu hii mimi nikiwa nimeshaijua kweli mimi nina nafasi gani katika jamii yangu, katika familia yangu, na ninachotakiwa nikifanye ni kipi, basi haya yatakana yawe ni muhimu mafunzo ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ni mafunzo muhimu kuonyesha kwa kuwa ya Rabbi, ikiwa mimi hiki cheo umenipatia katika familia yangu, naonekana mimi naheshimika, naonekana mimi nimesoma, naonekana mimi nina wafuasi wengi, nina wapenzi wengi, ni fasaha katika kuzungumza, basi ya Rabbi umeniinua hii daraja, pia mimi niweke chini, niitambue nafsi yangu mimi nimetoka wapi. Kwa maana nsije nikajisahau hii nafsi, nikaona kwa kuwa mimi umeniinua mbele za watu naheshimika, basi nikajisahau.
Naam.
Nikishajisahau nitakwenda niwe katika ile ile mfano wa Yazidi, ambao ni ule mfano ambao umeanzwa na Ibilisi.
Naam. Aliponyanyuliwa akawekwa pamoja na malaika, akajihisi mimi sasa
Ahsante, ni bora. Na kwa sababu yeye, baadhi wanasema kwa yeye malengo yake vile alivyokuwa akifanya, ilikuwa anajua wazi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho ikiwa atataka kuleta mfano ni khalifa, ni mwakilishi wake katika ardhi, huenda nikawa ni mimi, atanteua mimi.
Ataniteua mimi.
Sasa kwa hiyo madamu leo hukunichagua, basi kwa nini mimi niendelee kukutii?
Niendelee kukutii.
Kwa nini mimi nimfuate mtu ambaye mimi ni bora kuliko yeye? Na ndipo hapa ile baadhi ya maulama wanasema lau mitume watakusanyika sehemu moja wote, basi hatuwezi tukapata kwa kuna mkwaruzano au migongano, kwa sababu wana lengo moja
Naam.
na kila mtu anajua wadhifa wake ni upi. Na ndipo pale baadhi ya maimamu alayhimussalam wanaposema kwa kuwa lau sisi tungekuta zama za al-Imamu al-Hujja, zama za imamu wa mwisho, basi laiti si tungekuwa zama hizo tukaweza kumtumikia,
Naam.
kwa sababu kila mtu anajua wadhifa wake ni nini, kila mtu anajua majukumu yake. Lakini sasa ikiwa mtu atajisahau, hapa ndipo pale anapotoka katika ile mipaka inayotakiwa. Na tatizo hii mipaka, kwa sababu kama tunavyoambiwa ni kama mchunga. Mchunga akiwa yuko na hayawani wake katika mpaka wa shamba la mtu, ndani kuna mboga na nini, huwa time zote yeye anataka kuwa makini hawa hayawani wasiende wakala mboga za watu.
Naam.
Kwa hiyo binadamu ni hivyo hivyo, ni lazima time zote awe na hadhari, mimi nisije nikaingia katika ile mipaka nikawa ni mfano wa Yazidi, kwa sababu kila zama kama tulivyosema kuna Yazidi, wanatofautiana daraja.
Naam.
Yule ni Yazidi ambaye alikuwa na sifa hizi, huu ni Yazidi ana sifa nyingine. Au yule ikiwa si Yazidi atakuwa ni Abu Sufiani, ikiwa si Abu Sufiani atakuwa ni Abu Lahab.
Naam.
Kwa hiyo katika kila zama madamu kuna Firauni ni lazima apatikane Nabii Allah Musa.
Naam.
Na hii Nabii Allah Musa ndo ile ile anayoitaka al-Imamu al-Hussein alayhi salam kwa mithli la yubayi'u mithlahu. Wewe ukienda sehemu ukamkuta ni Firauni, basi epukana naye.
Epukana naye. Naam. Naashiria kwamba tuna dakika moja tu.
Kwa hiyo asante. Sasa kwa hiyo ni lazima mtu anapofika sehemu kama hii, anapojijua kwa mimi kidini, kimaadili ni mfano wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, na akajua wadhifa wake ni upi, basi ni lazima awe makini. Asipokuwa makini ataingia katika sifa ambayo ni mbovu nyingine, pia sifa hii itamweka pale pale ambao ni mfano wa Yazidi, na hii ni hatari. Na ndipo pale ni lazima sisi tuwe makini. Mara nyingi tujaribu kuangalia aya za Qur'ani tukifuata zile ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na maneno ya maimamu wataharifu, ili sisi tuweze kuepukana na sifa kama hii. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea, kwa sababu bado kuna mambo kadhaa ambayo yatakana tujaribu kuyasherehesha zaidi.
Naam. Basi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, kufikia hapa hatuna la ziada Ila kumshukuru shekhe kwa khidma anazozitoa na pia kukushukuru shukrani za dhati ewe unayefuatilia vipindi hivi. Kwa hakika ni jambo zuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie milango yake ya elimu na fahamu ili tuweze kudiriki kwa wema zaidi. Na kufikia hapa sina la ziada. Nimekuwa wako Suleiman Ali na kuambia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.